Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wananchi wa kata ya Kwamagome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, wameiomba serikali na chama kuingilia kati changamoto ya wafugaji kulisha mifugo kwenye mashamba yao. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati, ambaye pia ni diwani wa kata ya Kwamagome, wananchi hao wamesema kuwa zoezi hilo linaweza kuleta uvunjifu wa amani kama hatua hazitachukuliwa.
Ukiwaambia wanakutolea kisu, na ukienda kwa mwenyekiti ukimwambia kero hiyo, anakwambia hivi kwamba hata sisi kero ni hizo hizo, hata huko kwetu kuna Masai.
Wanakaribishwa na viongozi wetu. Sisi tunauawa, sisi walala hoi. Anapigwa ngumi ya mgongo wale wanatawala, na ukiwasema wasema sisi mbona tumekaribishwa. Mnakaribishwaje bila kuita wananchi ili muangalie, jamani kuna wageni wanakuja tuwafanyeje? Tunaharibiwa mazao yetu sisi walala hoi.
Kila siku sisi mashamba ng'ombe zinaingia kila siku. Sasa tunauliza hawa wanaowaingiza hawa Wamasai humu ni wakina nani? Basi ya sisi wanakijiji kuambiwa hatuitwi tuwajadili hawa watu wanaingia kiholela.
Akijibu hoja hiyo, diwani Mussa Mkombati amewataka wananchi, viongozi ngazi ya mtaa na kata kuacha kupokea wafugaji bila kufuata taratibu, kwani kufanya hivyo ndio kunasababisha kutokea changamoto hiyo.
Niwatake wale wote wenye tabia ya kuwakaribisha wageni wasiowajua walikotoka waache, ili tuepushe migogoro ya wafugaji na wakulima. Mgeni amekujia kwako, anataka ardhi mahala pa kuweka mifugo, mwambie mwelekeze kwenye serikali ya mtaa. Rai yangu nyingine kwa wafugaji, jaribuni kuheshimiana, heshimuni mazao ya mkulima, na wewe mkulima heshimu mifugo ya mfugaji. Pale ambapo mifugo imeingia shambani kwako, usichukue hatua mkononi ukakata mifugo.
Mwenyekiti serikali ya mtaa Kwamagome Mwenjuma Mgaya amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kueleza kuwa wanaendelea na zoezi la kudhibiti wafugaji wanaoingia kiholela kwenye maeneo hayo.
Wafugaji huwa wanavamia, hili ni kweli, wanakuwa wanavamia na wakati mwingine kweli huwa wanavunja mpaka wigo, lakini hatua tunazochukua baada ya mkulima kuleta taarifa, basi lazima bwana shamba aende akafanye tathmini na mwisho wa siku sheria zingine zinafuata.
Diwani Mussa Mkombati yupo kwenye ziara ya kusikiliza kero za wananchi pamoja na kuimarisha chama kwenye kata hiyo.
Kutoka hapa katika kata ya Kwamagome iliyopo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.